Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena. Mimi ni Masi na hii ni Kenya Digital News na ni Siasa Kenya, na leo hii nipo na mbunge wa Saboti ambaye tuko naye hapa. Tutakuwa nazungumza masuala mengi na haswa kuhusu masuala ya ODM na yale siasa ya hapa nchini Kenya. Hebu nimkaribishe moja kwa moja, kwanza ajitambulishe, alafu tutazidi kuendelea. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Naam.
Na asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuzungumzia masuala muhimu sana katika taifa letu.
Naam.
Na niko tayari kwa maswali. Yeah.
Saboti vipi?
Saboti iko sawa. Nataka niwapeane salamu zangu kwa wananchi wapendwa wa Saboti ambao wamenipea fursa ya kuwaongoza kwa awamu ya pili sasa hivi.
Naam.
Na nitazidi kuwatendea mema, nitazidi kufanya kazi kwa bidii na nitazidi kushirikiana nao katika mambo ya maendeleo. Yeah.
Na mheshimiwa, kuna baadhi ya watu wakati ambapo ulijitokeza na kuzungumza, haswa Wakenya wanajua wewe ulikuwa mtu wa karibu sana na marehemu ama hayati Raila Amolo Odinga. Labda kuna mtu ambaye angetaka kujua ulifika wapi, ulifika kule vipi? Maanake pia sio rahisi na kukuwa kijana wa karibu kwa Raila Amolo Odinga.
Ya, nimekuwa kijana wa karibu. In fact, kuna watu wengi walikuwa wanasema mimi am too loyal to Raila even more than the Luo community.
Naam.
Kwa sababu kuna wakati ilikuwa ni mimi tu peke yangu ndio naongea. Naongea masuala muhimu ya kitaifa wakati wa handshake ya Raila na Uhuru. Nilikuwa katika mstari ya mbele kufahamisha Wakenya masuala muhimu, masuala nyeti ambayo yanaguzia uchumi, masuala ya kitaifa, masuala ya ukabila, na nilikuwa katika mstari mbele sana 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 mambo ya ufisadi ambao ulikuwa umekithiri hiyo serikali ya Uhuru. Na sasa hivi wakati Raila alijiunga kupitia kwa mfumo ya broad based, pia nikakataza baba, nikamwambia hii haistahili. This is not the what ODM believes in. Tukae gangare na tuunde serikali yetu ambayo itaokoa nchi. So nilimwambia kwa heshima na akaniruhusu, akasema tuko kwa serikali, wewe endelea kunyorosha serikali.
Naam.
Na nilikuwa ni mtu ambaye nimemwaminia sana katika mawazo yake, katika principles, sera ambazo alisimamia. So ni kiongozi shupavu ambayo niliamini atatupa mwongozo dhabiti kama viongozi wachanga. So kwa hivyo nilimwamini sana baba na nilikuwa kijana yake, nimejifunza siasa mingi kutoka kwake. Na baba amekuza vijana kama sisi tuko tayari hata kama ametuacha, hajaacha pengo, tuko tayari kutimiza yale mambo baba ameacha.
Naam. Akona foot soldiers.
Foot soldiers wameiva sasa and are ready to roar.
Na mheshimiwa, labda tukiangazia kifo chake Raila Amolo Odinga, labda ulipokea vipi mambo kama masuala kama yale? Maanake najua Wakenya pia haikuwa rahisi sana.
Hadi sasa hivi mimi siamini baba alikufa. Kila wakati nafikiria labda ni story tu tunaambiwa tutakutana naye hapa Kamukunji ground kwa rally. Sometimes unaweza kuwa na ile ndoto ambayo haishi. Sasa hii ni kama ndoto ambayo haishi. Nafikiria nitaamuka tu na nione tunakutana na baba pale Kamukunji ground akisema siasa. Sijaamini kwa sababu ilikuwa kifo cha ghafla sana. Wengi wetu tulifikiria baba ni immortal, hawezi kufa bwana. Ni mtu ambaye ataishi milele.
Naam.
Sasa tunashangaa politics without baba, he had cemented his politics in this country. So kuna pengo kubwa na I hope ni ndoto, I hope hajakufa. Hiyo ndio huwa mi nasema hata sasa hivi nikiwa asubuhi kwa mkutano ya mbunge mwenzangu nikamwambia hata mimi sijaamini kama naangalia video hapa kwa TikTok naona manyimbo zimetungwa na shangaa ni ukweli ama ni nini?
Ama bado unaota. Kuna baadhi ya tetezi na masuala mengi inaendelea katika mitandao ya kijamii bado inainuka kila asubuhi ikisema kwamba huenda Raila Amolo Odinga kuweza kuaga dunia kule India ambapo inasemekana, na pia Wakenya wakaibua masuala ngumu zaidi wakisema kwamba hospitali ambao tuliona katika mitandao ya kijamii si hospitali ya kiongozi mkubwa kama huyu ambaye si hapa Kenya.
Afrika mzima.
Tutakuja kuchunguza hii maneno. Mimi ni baadhi ya viongozi ambao wana maswala nyeti kuhusu kifo cha baba. Kwa sababu hata kama alikufia India, lakini why did you mishandle baba's health? Hiyo ni kiongozi si kawaida, sio binadamu wa kawaida. This is the bastion of democracy in a country like this one. Ni ule anapunguza joto ya kisiasa, anaipepepa ya juu. He was an institution. Hawezi kuwa unamhandle tu hivi hivi health, unaambiwa na complain na mnampeleka tu polepole hivi. Na huko India kwa nini anatembea tu na watu wawili watatu? Sisi tunaenda na baba delegation kule Ethiopia. Tukimpeleka Ethiopia tulimpeleka delegation kubwa sana. Wangetuambia baba hali ako hali mbaya, hata wengi wetu tungetoka na private jet kwenda kumchukua matibabu, kwa sababu amelea vijana, amelea watoto wengi ambao wanajiweza. Tungechukua private jet tufike kule na tumpeleke mahali ambapo angetibiwa. Saa hii tungekuwa na baba. So tuko na maswali na tutauliza at the right time. Lakini sasa tuache familia iomboleze kwanza.
Wakenya pia walikuwa na maswali chungu zima pia wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, ingawaje haikuwa imewekwa katika mitandao, lakini Wakenya pia ni ma CID hatari sana. Walikuwa wanauliza tuambiwe baba ako wapi, lakini
ndio maana nasema hiyo wakati Wakenya waliuliza maswali, ndio Wakenya rais angejitokeza aseme baba ni mzima, kwa sababu huyu si mtu wa kawaida bwana. Huyu ni kama rais wa taifa, na huwezi mchukulia tu hivi hivi anarandaranda kwa mitaa akitafuta sijui waganga ama madawa za kienyeji. Haiwezekani bwana. Wangetuambia, wangetoa taarifa kamili. Huwezi ficha wiki moja watu hawajamuona. Hata mwenyewe angeongea aseme samani, niko mzima, msiwe na wasiwasi. Lakini kwa sababu kilikuwa na kipindi cha silence na Wakenya wakahangaika, alafu baadaye tunaambiwa amekufa. Hapo lina maswali mengi sana.
Baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga na pia kuweza kupumzishwa, kuna baadhi ya mambo ilitokea na pia tulimwona Mutahi Kahiga ambaye ni gavana maeneo ya Nyeri na akizungumza mambo ambayo haswa yalitia hasira nyingi kwa nyoyo za watu hapa nchini Kenya, maanake kila mtu alikuwa anampenda Raila Amolo Odinga na walihisi kwamba wamefiwa hata wao. Tukamwona Gladys Wanga akakuja akajibu, lakini pia Wakenya hawakufurahia, akasema kwamba kuna baadhi ya vita inaendelea hapo, labda wafikiri kwamba viongozi wanafaa wajue ni wapi haswa wanafaa kukanyaga, manake matamshi yao imeleta vita kwa hii nchi.
Jambo la kutusikitisha sana kwa matamshi kama hayo kutoka kwa kiongozi. Kiongozi ambaye ameshikilia nyadhifa ambayo ni ya ugatuzi, ugatuzi ambayo Raila ndiye alipigania. The best you can do as a leader ni kuhuzunika kwamba ule alipigania nafasi ambayo unaongoza ametuacha. Lakini kucelebrate na kutoa matamshi kama hata kama alitoa kwa lugha ya kilocal ama kimombo ama Kiswahili ama Kikuyu, doesn't matter. The thing is that you said it. Who does that? So naona kwamba ni jambo na ni kama kuna watu walikuwa wanamchukia ya ukweli. Ndio ufike mahali pa kutamka maneno kama hayo, inaonyesha chuki ya ndani sana. Hadi una celebrate. Hata sisi, mimi siwezi shangilia kifo cha adui wangu, hata wewe ni adui wa aina gani. The least I can do is to celebrate the death of my enemy. I mean, that shows the worst case of inhumanity you can have as a human being. So huyo tumwachie Maulana. Maulana atadeal na yeye.
Nafikiri Gladys Wanga pia ile comeback yake kumjibu kama yeye kiongozi pia wa pale ODM, wafikiria kwamba pia yeye matamshi yake yalipita kiasi?
Wanga ni ule kiongozi ajielewi. Sasa tusiongee mambo yake.
Ajielewi kivipi?
Ajielewi, ajielewi, huyo sio kiongozi bwana. Kuna viongozi wanatambulika. Huyo ni mama ambaye anafanya sarakasi zake tu, hakuna uongozi hapa.
Lakini wanasema kwamba anapigania sana chama cha ODM.
Apiganii kitu yote. Baba ndio alikuwa amemshikilia, amempa nafasi akakuwa women rep, akampa nafasi hata kushinda kura ya nomination. Mbadi ndiye alishinda.
Lakini akamhurumia kama mama. Sasa amekuwa mtu wa kuhurumiwa tu, kuhurumiwa. Lakini sasa ona na tapatapa tu kama mtu ajielewi. Baadaye achukue nafasi na aonyeshe uongozi.
No.
Anaonyesha kama mtu ambaye hajielewi. Sasa tusiongee mambo ya Wanga.
Na tukiachia hapo masuala ya hayati Raila Amolo Odinga, na pia sisi tunasema kwamba azidi kulala mahali pema peponi. Mheshimiwa, tunaelekea sasa, what's the future for ODM now Raila Amolo Odinga is not there? Mambo inakwendaje? Maanake tumeona vita mingi, kuna wale ambao wanasema sisi tuliachwa kwa serikali, kuna wale ambao wanasema sisi, baba alisema chama cha ODM ni chama ambacho kimetamalaki sana kwa miaka mingi hapa nchini Kenya na kitakuwa na candidate ama kitakuwa na mgombeaji.
ODM imeachwa hali mbaya, hali mahututi.
Naam.
Tuko katika inaitwa high dependence unit. Na kuna uwezekano inaweza pelekwa kwa ICU kwa sababu tayari hata kabla baba hajazikwa wamekuwa na haraka ya kuweka replacement.
Naam. Naam.
Haikuwa jambo la busara kukimbilia kurithi ufalme wa mtu ambaye amekufa hata kabla hamjamzika, mmesha endorse mtu mpya.
Naam. Naam.
It has never happened in the world. Tunaionea kwa ODM. Hata kama angekuwa ni huyo Oburu, but was it necessary? The speed at which he was endorsed, tunaona hiyo sio heshima kwa baba. Jambo la pili ni kwamba kuna makundi mawili, wale ambao wanakula kwa serikali, wamepata tenders, wanafanya biashara kubwa kubwa na serikali ya William Ruto.
Naam.
Sasa hii wamenona, wanasema huwezi tutoa hii nyama kwa mdomo.
Tumbo imejaa.
But hao ni watu wachache sana. ODM ni chama cha watu milioni 7. Na uangalie kwamba ni kwa nini watu walikufa. Watu walikufa ndio Mbadi akule chakula.
Naam.
Watu walipenda jela ndio Joho apewe kazi. Watu wamepoteza mali, wamepoteza maisha, wamepoteza wapendwa wao, ndio watu wawili watatu waende kufanya biashara na serikali. Hiyo sio maana ya ODM. That is not the reason why the party was formed. The party was formed to capture power and to change the country under certain principles and ideals. So if those principles and ideals are not the feature of the current government, then ODM does not belong there. So kutuambia watu wawili wamepata chai ama chakula kwa serikali, sasa ODM imewachwa hapo. That is wrong. We were not formed to give two people or three a job. Otherwise tungekuwa tumewapea kazi kitambo sana. Hata na watu hata tungekuwa watu haikubidi watu wakufe. Hawa watu tumepoteza kwa maandamano. Kwa nini? Si tungekuwa tumepea watu kazi kitambo na tuachane na hii biashara za street. But just to zero down the struggle of Baba for 40 years to four individuals getting jobs in government, it is the most obnoxious something we've ever had in the recent time. Na kuna makundi ambayo yamekaa gangare kama mimi. Sifuna naona amekaa gangare, lakini tunamwambia asisome statement tena, anarudi anasema hivi kwa sababu atachanganya watu.
Naam.
One day unasoma statement ya kusema tuko kwa broad base, kesha unasema.
kesho unasoma
Mimi naambia viongozi, you cannot have your cake and eat it. Amua tu kama Caleb aliamua kwamba sitaki broad base and I cannot even read a statement ya broad based because you are confusing people. People must know your stand. So tunataka tuambia viongozi, you are confusing ODM even more. Wengine wanasema tuko broad based, wengine wanasoma statement, wengine huko juu wanaruka. You look disorganized.
Sasa Naam.
waite tu watu. Jambo ni muhimu ni kwamba ilikuwa waite ODM fraternity. Viongozi wote waite NDC. Kitu ya kwanza tunakuja kuomboleza kifo ya baba bila mtu kuongea. After the burial of baba, watu wangenyamaza kuomboleza kwamba to internalize the life of baba without even going to rallies. Mimi nashangaa watu wanapata wapi nguvu ya kwenda mara Mombasa, wapi. Baby, it's like a celebration of some sort. Unaona hata familia ijatoka Bondo.
Bado iko pale.
Yeah, those are people who are mourning. Me, I thought ODM will be there in Bondo receiving guests with Ida. Watu wanazunguka huku na wakirandaranda, wengine mara Kitengela, wangekuwa na Ida pale Bondo wakireceive guest. Unapata sasa mtu ametoka kule Ghana, former president Akifika pale Bondo anapata Gaucho peke yake. Sasa where are the ODM fraternity to receive the former president of Ghana in solidarity of your party leader? Wanarandaranda kwa wakisema mara tuko broad base, hatuko na atachukua chama. No, hiyo sio heshima kwa mzee bwana.
Naam.
Yeah, so after wangekuwa wana mourn kipindi cha mwezi moja, baadaye waite Congress, waseme sasa we want to find out how do we go after here. Baba ametuacha, which position do we take?
No.
The next time if there is a voting, they take a voting, they hold a press conference and they say this is our stand. Lakini watu wawili mara wanajificha kwa nyumba, mara juu Central Committee wanatoka na statement. Who have you consulted?
No, Mheshimiwa,
Na wanaharibu chama, wanaharibu chama. That's not how baba angekuwa anatembea county by county akitoa maoni. Hata ungeona baba si mtu mjinga, anatembeanga kila mahali, anatoka Kakamega, anaenda Busia, anaenda Migori, anaenda Turkana kutafuta maoni ya wananchi. He was not a fool. Nyinyi mnakaa watu 10 mnajificha mahali na chai, alafu mnatokezea tu from nowhere, mnasoma statement. Who have you consulted? This is how they are spoiling the party. Yeah.
Na mheshimiwa, wewe ni baadhi ya wale ambao wamekaa karibu sana na Raila Amolo Odinga na natumai kwamba unamuelewa zaidi. Sasa hivi ni nyinyi mmebaki pale na haswa kile umesema watu wamechanganyikiwa, ni kipi haswa kinaelekea pale ODM? Pia umeona wale pia vijana wengine wakisema, wakitishia wakisema kwamba hii chama tunaaga sasa, tunatoka. Manake ule anasema sisi tuko kwa serikali, ule anasema baba alituambia, huyu anasema baba alisema. Wananchi pia wanategea kutoka nyinyi ambao mmeachwa, wao wakanyage vipi? Manake pia wamechanganyikiwa.
Yaani tutatoa mwongozo. Nimesema baba ametuacha yatima, lakini haimaanishi hajatuacha bila uwezo. Tuko na uwezo wa kuendesha gurudumu la mabadiliko lenye baba amepigania kwa miaka 40. Nataka vijana watulie. Ifikapo mwaka ujayo kuanzia mwezi wa Februari tunaenda kutoa mwelekeo dhabiti kwa wanachama wa ODM. Na ule ambaye atakosa kutoa hiyo, kufuata hiyo mwelekeo, basi itabidi akihame, atafute chama ingine.
Sasa hivi tunayo broad based government ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuidhinisha akiwa na President William Samoei Ruto, na baadhi ya mambo ambayo ilifanya kuingia kwa serikali ni kutuliza ile mambo ya Gen Z ambayo ilikuja na mvuto zaidi, na Raila Amolo Odinga anajulikana kama mpenda amani na mtu ambaye anapenda kuunganisha watu. Kuna baadhi ya zile vitu ziliweza kutiwa saini pale. Sasa kuna kwendaje? Manake ambaye alikuwa anaongoza ule mtindo hayupo sasa.
Mambo ambayo yalitiwa sahihi ni mambo gani? Kama mambo ya kubadilisha katiba. Do we have time for a referendum? Hakuna. Mambo ingine ilikuwa gani? IEBC.
Naam.
IEBC hiyo ni mambo iko kwa katiba. Ni lazima IEBC to be formed for an election.
No.
Mambo ingine ni gani?
Compensation ya
Compensation ya victim. Yes, tuko na victim compensation something. Na hiyo ni mambo ya serikali inafaa itimize. You don't need a coalition agreement ku compensate victims. Yeah.
Sifuna tulimsikia.
Sasa unaona kama broad based was a result of harmony na kuweka usalama wa nchi, which we agree. Some of us, we are against completely, lakini baba akatukalisha akatuambia, listen, hata tungeacha nchi iharibike tungekuja kuongoza nini? Na tukaelewa, tukasema sawa sawa. So nchi imetulia. So do we need broad based anymore? No. If the reason for broad based was kutuliza nchi, do we need it anymore? Si nchi imetulia?
No.
So we go back. Wakati kitaumana tutarudi broad based. Number two, you said we were to also commit to NADCO report.
Naam.
So 10 points, sahii tuko broad based karibu mwaka mmoja na kitu inaisha. So 10 points, hata moja, si waseme moja tumetimiza. Imebaki hii, imebaki miaka ngapi? Hawezi sema tu tuko broad based 2027. Nani alikuambia by 2027 tutakuwa tumetimiza hizo broad 10 points? Who has told you? Hata wao wanasema who told you? Now me, I'm also asking you, who told you by 2027 we will have achieved the 10 point agenda?
So we are becoming a laughing stock. We are making a fool of ourselves. Ni lazima tutoke kwa broad based. Kesho asubuhi wa announce kwamba everything about broad based has been achieved. What is not yet to be achieved, we will achieve when we take over power as ODM. Na twende kazi, tupatane kwa debe.
Naam.
Uoga ni ya nini bwana?
Sasa tukizungumzia SG wa chama cha ODM pia ambaye anafaa pe watu mwelekeo wa chama. Sasa hivi tunamuona mara yuko pale ambapo ulikuwa umetangulia kusema, mara leo anasoma hii, anasema tumeagree na serikali kufanya kazi. Kesho kama juzi alikuwa maeneo fulani kule akizungumza akisema kwamba baba alisema sisi hatuko broad based, hatukusaidiana na hatuko kwa serikali kuwasaidia hadi mwaka wa 2027. Baba alikuwa anataka kutuliza kile ama ile mambo ambayo ilikuwa imetokea mangumu sana hapa nchini. Sasa vipi kutakwendaje? Maana sasa hivi tuko na party leader mpya ambaye ni Oburu, ambaye ni brother yake Raila Amolo Odinga, na pia jana tumesikia akizungumza akisema kwamba wale ambao wanazungumza kina Mbadi, kina Joho hawako kwa chama tena, washa toka kwa chama, wanazungumza mambo yao.
Wako kwa chama. Mbadi ni mwanachama, Joho ni mwanachama. Kile kitu hawana ni uongozi wa chama. But there are members. Nothing stops you from being a member of the party. Ni vile tu hawezi toa mwelekeo. So hawezi kuwa anazungumzia on the behalf of the party.
ODM No.
That one I agree with him. But kuwa wanachama ni wanachama. Na lakini sasa hiyo ndio mambo watu wanashangaa. Mnasema mko kwa broad base. Sasa hiyo mnasema wale wenye wako kwa broad base. So what are you saying? You are mixing the people. Nyinyi ndio mmetoka na statement mkisema tuko kwa broad base. Then explain to people hii broad base ni mnyama gani? Kwa sababu mara tuko hatuko, wale wenye wako ndani, wala sisi wenye tuko nje. So what is this that you gave a statement on? Yeah, sasa hapo ndio tunasema watu waache kuchanganyikiwa kwa sababu the more they get mixed up, the more they are disoriented the strong support of the party.
Labda kuna wale ambao wanauliza Caleb Amisi, mheshimiwa kutoka Saboti, wewe uliacha kwa serikali ama wewe mambo inakwendaje?
The name Caleb Amisi, you cannot mention Caleb Amisi in one sentence na serikali ya Ruto. Huwezi pata ziko kwa sentence moja. Haziwezi pata. So hiyo ni is not, that is not even a question. It's very clear. Mimi si ile ya kujichanganya ati mara broad base mara siko. I'm very clear. Yeah.
Sasa hivi mheshimiwa, mambo yako hivyo vile umetuelezea. Sasa hivi wadhani ya kwamba wapo mambo itaendelea hivi, hiki chama kitakuwa imara zaidi kwa kweli?
Itakuwa na shida na mimi nawaambia ni wafanye halahala, waite mkutano, watu wazungumze, watu watoe maoni yao, alafu tutengeneze mwelekeo dhabiti ya kwenda mbele. Lakini tukiendelea kujichanganya na kuuma ulimi, tutatoka na damu bwana, tutakuwa tumejiuma mdomo yote imeisha.
Na tukielekea upande mwingine, tulimwona rais juzi akiwa maeneo ya magharibi kule kwenye Western akizunguka kule, sijui ni kampeni anapiga ama namna gani. Kuna matamshi ambayo alitoa ambao bado Wakenya wanazidi kuyazungumzia hadi wa sasa, kwamba mtu ambaye tungeshindana naye ni Raila Amolo Odinga, na sasa hivi wale ambao wako tawanyorosha asubuhi na mapema. Na watu wanauliza maswali, je, iwapo ni hivyo, wakati ambapo Kahiga alizungumza Wakenya walimkemea, mbona sasa hivi na labda maybe anasherekea ama vipi?
Matamshi ya William Ruto na ya Kahiga ni hakuna tofauti. Unaona Kahiga ni UDA na William Ruto ndio kiongozi wao. Sasa you just Connect the dots.
You connect the dots.
Maybe anaona Kahiga hakusema vizuri.
Wache yeye atulize.
Sasa wache yeye mwenyewe sasa Amemwaga sasa.
Amwage mboga.
Sasa William Ruto has actually he has just overemphasized and clarified and added more meat to what his UDA member and that he has sent, because ODM members don't speak on their behalf. They speak on behalf.
Of their leader. So alikuwa amewatuma Kahiga waongee, lakini sasa Kahiga naye hakuongea vizuri bwana, ni kama alienda lugha ya mtaa Ika backfire.
Ika backfire.
Sasa mwenyewe amesema wacha niwaeleze vizuri. Sasa ametueleza na tumetake note.
Sasa hivyo kusema kwamba yule ambaye alikuwa wapigane kwa debe ashaenda. Sasa kusema kwamba wale wengine ataosha ni kumaanisha ni watu kama nyinyi ambao sasa hivi mmesimama na wananchi, mmejipanga vipi pia kuweza kung'ang'ana naye?
Kwanza ataeleza wananchi kwanza, huyu ameshaenda, alienda aje, na tulimwacha kwa mikono yake. Hiyo sasa ako na kibarua ya kueleza alienda aje na alibaki kwa mikono yake. Akishaeleza ndio tujue ugumu ya kutokuwa kwake na kuwepo kwake.
Kwa hivyo ukiangalia the opposition, wanajiita the United Opposition. Ukiangalia pale kama vile kiongozi na mwanasiasa wafikiria kwamba pale pia kuna baadhi ya watu ambao watasimama na kuweza kusema kwamba wakomboe Kenya na pia wamtoe vile wanavyosema William Samoei Ruto.
Yeah, it has to be united for a purpose. Wasiseme tu united na kuna wengine ambao hawako. Inafaa kabisa Wakenya waamue which kind of unity is this. Na pia waangalie, hatuwezi kuwa pia united by the same people who are the cause of our trouble. Tunaangalia kwamba kuna watu majina zimekuwa tangu kupata uhuru wa Kenya, majina tu tumezoea. So what are they uniting us now? Something that they didn't unite when they were at their tender age. In fact, watu ambao wanaweza fanya united opposition ni vijana machachari kama sisi, kwa sababu we have no burden of history, we have no burden of corruption, hatuna tribalism kwa damu yetu. You cannot unite when your politics are about tribal politics. Mimi hata watu ambao wamenichagua sio kabila yangu, ni watu kabila zote za Kenya zilichagua Caleb Amisi. So when you talk about unity, I'm the best person to unite people because I'm not a beneficiary of tribal voting. So you are a beneficiary of tribal voting and you want to unite how? Haiwezekani. So nataka tuambie kwamba the united opposition must also look for the right people to unite them.
Yeah, sure.
They must look for young people to be the flag bearer for them to be united. Otherwise hizi tabia wamezoea hizi miaka zote zitawapata tu.
Kuna wale ambao tumewasikia wakisema kwamba tunataka William Ruto achukue wadhifa na kuweza kuongoza chama cha ODM. Labda mambo kama hayo mnachukulia vipi?
Sasa ataongoza aje chama ambao anafurahia kutoweka kwa kiongozi wao? Nani sasa atampigia kura na anafurahia, anasherehekea kutoweka kwa Raila Odinga? Anasema sasa saa hii hakuna competitor, ameenda. Hata kama ni mtu amekufa, jameni, mtu unasema hivyo kweli hadharani tu? Hiyo ni matamshi gani hiyo? Unafurahia kifo? How do you celebrate people to die for you to be a leader? Sasa mimi sijui kama kuna mtu kwa ODM atapiga laini hata anapigia William Ruto. Hapana, atakuwa ni kichwa yake, hata atakuwa hiyo sio ODM, atakuwa ni UDA.
Naam. Naam, sasa tukiachana na hayo tukiingia upande mwingine wa uongozi wa Nairobi, tumeona mambo mengi imejitokeza na pia kiongozi ambaye sasa ni gavana hapa ambaye ni Sakaja, tuliona ile sarakasi iliyotokea hapo mwezi mmoja hivi kama sijakosea, na inaaminika kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alikuja akapoesha ile joto ambayo ilikuwa imekuja impeachment ama kutimuliwa katika mamlaka. Sasa hivi wadhania kwamba hataweza?
Ako na kibarua. In fact, Sakaja ni ule mtu inafaa anyenyekee sana. Yale mambo yenye MCA wanataka yatimizwe katika kaunti ya Nairobi. Ajaribu sana vile ataweza, kipindi cha lala salama. Ajaribu sana apige mpira hata kama ni kutoka nje, but ajaribu apige. Apige kabisa, kwa sababu hii kipindi cha lala salama ni hatari. Na wakati MCA watapiga firimbi na waambie waseme Sakaja aende, haitachukua hata masaa 12, atakuwa ako nyumbani anapumzika.
Tukielekea upande mwingine wa Babu Owino ambaye pia niliona aliweza kutoa press akakujibu na akasema kwamba alifikiria wewe ni rafiki yake, kumbe ni mtu ambao unamlima chini ya maji. Sasa hivi Babu Owino inaaminika kwamba huenda pia akawania hiki kiti cha Nairobi kukuwa governor. Waonelea kwamba ametosha ama bado?
Kitu ya kwanza, mimi sitafuti kiti ya governor Nairobi. So for him to come on a press conference attacking me na kusema kwamba mimi ni rafiki ambaye namchimba, it is out of place. Yes, I made a comment na hiyo comment ilikuwa very general kwamba mimi barabara zinatengenezwa, lakini mimi sipigi picha. Na mtu ambaye alileta jina ya Babu Owino alikuwa Obinna. Yeye ndiye alisema kwa mfano, so nikatumia hiyo mfano. Angesema mfano ya Ndindi Nyoro. Obinna ndio aenda ataka aende afanye nini, aulize Obinna maswali, sio mimi. Why did he bring the name of Babu? He could have brought another name. Angeleta ya Ndindi Nyoro, ningesema the same thing kwamba you don't need to take photos parading people, vitu ambazo zimejengwa na serikali. So hiyo si kitu ya kusema ati na kuchimba chini, unless sasa wewe ni kiongozi ambaye ni muoga tu, hutaki watu waongee, wakiongea unaona una. So Babu's issue is non issue really. And he needs to also know that you don't need to respond to everything. Si lazima watu wataongea mambo mengi, but as a leader you don't need to respond to everything. Sasa hapa Nairobi utaongoza kama kila kitu inasema kwa jina yako, unaruka unaruka unaruka, you will not lead. So relax. We are still friends. That is not something to worry about.
Kwa hiyo wadhania kwamba ametosha mboga hapa Nairobi ama
Yes, kila mtu ako na haki. Nairobi has tried, he has his support base. Na tunamtakia may have been naturally out there. In fact, kwa hiyo clip ya Obinna, ukiangalia mbele yake nimesema kwamba Kenya needs such a person. So huyo ni mtu ambao unasema kutaki mema. No, I've been supporting him when he went for even his mambo ya majela nini. I used to be there even alone as the only MP. At university I've been his campaigner. So I've been stood with him. That is what friends do. But mambo ya Nairobi, wacha ajaribu. But mimi nimemwambia pia, for you to win in Nairobi you must also be either in ODM or in DCP. Huyo sasa ni rafiki anakusaidia. Si kupiga tu makofi twende twende, hapana, na na kueleza na nakuambia twende hivi.
Bila kuelewa naenda
Na hiyo ndio rafiki, hiyo ndio rafiki halisi.
Tukiwa pale, kuna matamshi ambayo aliweza kutoa akasema kwamba baada ya baba ni babu, kumaanisha kwamba yeye ana ama ile roho ama ile spirit ya Raila Amolo Odinga huenda ni yako nayo. Je, mwasemaje?
Ni sawa, pia ajaribu kama anataka kuwa nafasi ya baba. Bas, the journey is long. Ajaribu, kila mtu ako na haki. Yeah, kila mtu ako na haki ya kukua baba, ya kuwa mama, ya kuwa babu.
Lakini
Kila mtu ako na haki. Yeah, so ni yeye tu atie bidii kwa sababu nafasi ya baba ni kubwa sana.
Kiatu kile labda kwa sasa hivi wadhania kuna mtu yeyote sasa hivi tunazungumza anaweza toshea kiatu cha Raila Amolo Odinga?
Ni kikubwa kwa sasa, ni kikubwa sana kwa sababu ni kiatu ambayo amekivalia, ametengeneza kwa miaka mingi, amewekwa korokoroni miaka 7, amezungushwa kwa tear gas, maandamano, ameingia kwa maserikali za Moi, za Uhuru, sasa saa hii za Uhuru, za Ruto. Ni mtu ako na maarifa yake na amekuwa pia akijua when to strike. Angekuwa hata ana respond kwa watu. Mtu akiongea mbaya kuhusu baba utasikia ana respond, ananyamaza tu. So it comes with na hekima. Si utasema tu watu watakushangilia kwa street na useme naam baba. No, inakuja na hekima. You also know how to control that support base. Yeah.
Sasa tukielekea upande mwingine, kuna baadhi ambao tuliwasikia katika ile mazishi ama hafla ya mwisho ya Raila Amolo Odinga akisema kwamba sisi tumeachwa kama orphans. Wewe ni mmoja wao, na labda ambao wanasema kwamba wao hawajui waende wapi, hawajui waende mbele wala nyuma. Wafikiria kwamba sasa hivi kuna ile itakuwa kuna ile siasa mpya inakuja, maanake tunajua kwamba wengine wanaamini kwamba Raila Amolo Odinga iwapo alikuinua mkono, wewe ndio wewe hadi mwisho. Sasa hivi Tuendaje?
No, mimi Raila hakuinua mkono mimi. In fact aliinua opponent wangu. Sasa opponent wangu hakuna mtu atawainua. Ile kura opponent walipata kidogo ni kwa sababu Raila aliinua. Kwa sababu wakati wa NASA actually hata mimi sikutambulika. NASA ilikuja Kitale, tukakuwa na Raila hapo, Kalonzo, Wetangula, Musalia na hao wengine. Na mbele ya NASA umati imejaa, wakainua mtu wa Ford Kenya wakasema huyu ndio kiongozi, huyu ndio candidate wa NASA. Kama singeenda mbele wananchi wanitambue, wangekuwa wamenimaliza hivyo. So naona baba aliinua Ford Kenya na mimi mtu wa ODM nilikuwa hapo, lakini bado nikashinda kwa sababu wananchi walinitambua. Na 2017, 2022 pia baba aliinua Mbito ambaye alikuwa mpinzani wangu kwa chama cha Jubilee, akasema huyu ni mtu wetu wa Azimio. So mimi sijainuliwa na baba kukuwa endorsed.
Umeng'ang'ana kivyako.
Nimeng'ang'ana kivyangu. So mimi ndio mtoto halisi wa baba, nimemsaidia kuleta kura. Wengine wamekuwa tu wakiinuliwa wakiinuliwa, alafu wanafikiria hao ni wabunge. Hapana, hao wamekuwa wabunge wa baba. Sasa saa hii waende watafute kura, na kuna wengine hawajaienda nyumbani. Sasa wafanyiwe homecoming. Saa hii zile homecoming zinaenda kufanyika saa hii ni mingi.
Ni mingi zaidi.
Ukiona watu wamepotea hii town, jua ni homecoming wanafanya. Hawajaienda, walikuwa nangojea baba atakuja kuniinua. Sasa wanaenda kujitambulisha fresh kwamba who are you? Umetoka wapi? Mbunge wa wapi? Wanaenda kujitambulisha majina. Wakina Kaluma hapa. Watu hawajui wanajulikana hapa town, lakini constituency mtu hajui Kaluma, na sasa wanaenda kujitambulisha, "Oh, I'm Kaluma Peter from Homa Bay na nimekuja kuambia mimi ni mbunge wenyu." Basi homecoming watu
Yeah, kuna baadhi ambao walikuwa wanatumia kauli kwamba sisi tutakwenda kule kusaidia baba.
Shida. Wengine wanasema ati tuko juu, sijui tunapeleka mahakamani, ati tunasaidia baba kule juu. Sasa hawapatikani kule chini. Wengine wanakuja kutuambia kwa bunge ati this is directive from Raila. Baba has said. As this is the list from Baba. This is a communication from wapi? Saa hii communication yako you have to explain kwa bunge mpaka useme hii communication, mpaka tujadiliane, tukubaliane ama kiumane.
Tulikuwa tunaona kwamba mkiwa pale katika bunge la kitaifa hapa nchini Kenya, tulikuwa tunasikia wengine wakisema kwamba what Raila Amolo Odinga says it's right, that's what we follow.
Yeah, because he was a party leader, he used to use a lot of wisdom to make decision. So by the time watu wanasema right, right, left, left, wameshamjua ni kiongozi ambaye anachukua muda wake. You may not agree with his decision, but eventually unaona kumbe he knew what he was doing. So that's the reason why tuli believe kwa Raila.
Lakini mwisho alikuwa anakuja anasema kwamba kama ulichaguliwa na mwananchi haufai kuenda kule kwa sio chama unawakilisha pale, pia unawakilisha wale wananchi wanakuchagua, kumaanisha kwamba alikuwa mzee mwenye maarifa zaidi, lakini bado watu walikuwa wanaamini kwamba hii tunasema hii kupigania labda nafasi yetu katika kile chama.
Ya, ni vizuri kutoa maoni. Hata mimi ni mmojawapo ya wale ambao wamekuwa mstari ya mbele kutoa maoni tofauti na ya kinara, na alikuwa nakubali, anasema is a democracy, but let's go for a vote. Ikifika mahali kwamba watu wametofautiana kimaoni, we are subjected to a vote and a decision is made. So nafikiria baba, hakuna kiongozi ambaye ataendesha chama ama nchi kama baba, because baba alikuwa ana accommodate kila mtu. Tena ukiona wakikushambulia sana, anakuja anasema, "No, no, no, leave." Ukiona wengine wanakushambulia anakata. Hata mimi kuna wakati wamenishambulia, anasema, "You are going against broad based." Baba anawambia, "Hapana, These are just small boys that are also trying their luck in politics."
Tulia.
Anawatuliza. So hiyo ndio sasa uongozi wa hekima. Naam.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa amebeba wengi katika mgongo wake.
Wengi sana, wengi, hata wale enemies. Unaona watu walikuwa na mtusi wa kina Kuria, bado wanakuja kwake na anawakaribisha. Wale wakina Anne Waiguru wamekuwa kwa mambo ya corruption cases, lakini wanakuja kwake anawakaribisha. So this was a special human being.
That you cannot get it in anybody. Yeah.
Sasa ukiangalia siasa ya kule Nyanza haswa pale, wafikiria kwamba kutakuwa na utofauti mkubwa sana ifikapo mwaka 2027?
Ndio maana nimesema wasiwachie kiongozi moja, because Raila alikuwa kiongozi mmoja as an individual, but he was also an institution. Vile alioperate mambo ya chama, alioperate kama institution. Kwa mfano, labda mmeenda kupigania kiti, nafasi ya nomination, na inakuwa na mvutano, ataita mmoja aseme, "Sawa, tumejua labda wewe ndio umeshinda, but we are looking at the bigger picture. Tunataka kuwa rais. Sasa wewe tulia, hata nafasi zinakuja kule kwa serikali tutakupea," na mambo inatulia. Saa hii nina wasiwasi kwamba ni nani ataongeleshwa mwingine aachie mwingine, and which is a bigger picture. So hapo naona kizaazaa. Kizaazaa, Kuna tatizo.
Kubwa. Naam, tukiachana na hayo mheshimiwa, sasa hivi tukiachana na labda siasa za hapa nchini Kenya, na kabla tuende pale, labda swali la mwisho, tulisikia na pia tukaona kwa mitandao kwamba kuna baadhi ya bills ambazo ziliweza kutiwa saini baada ya kifo chake Raila Amolo Odinga, na haswa ile ambayo imeleta tumbo joto ni ile ya cyber crime. Ni kumaanisha kwamba pia serikali labda haitaki kukosolewa na wananchi ambao wamewapa kazi.
Yeah, hizi bills ni za, those are tricks of dictators. Umeona yale ambayo yamefanyika kule Tanzania kwamba watu hakuna internet, inazimwa, na unaona maafa mengi yamefanyika na watu hawajui. So hizi tabia za kuwekea watu bills to curtail their freedom of expression, mambo inafanya katika nchi ambazo zinaongozwa na madikteta. Na sasa hiyo ndio udikteta rais anajaribu kutuletea, na nimemwambia Kenya is too mature for such bills. Kenya is too mature for dictatorial tendencies through enactment of unpopular laws. Kuna kitu inaitwa public participation. It was not put in the constitution in vain. Public participation ni kwamba yale bills mnatoa, it has to respect Article 1, that the sovereign power belongs to the people. So whatever decision you make, you must consult the people. So for you to pass bills against the public participation, mtu anakuuliza ni wananchi wa gani hawa walikuja na wakasema hii bill iko sawa, na walikuambia wapi, walikuwa wapi, na ni lini mulichukua haya maoni? So naona hiyo ndio jangwa kubwa. It doesn't matter what is in the bills, but did you follow the right process, and what is the hurry of passing these bills? Ndio maana watu wanaona kwamba hii ni kucurtail. Mimi hata kule kwa mtandao natusiwa kila siku, lakini siwezi wawekea bills ama kuwakamata ama kufanya abduction ama kuua. Hapana. It's a freedom expression. If you can't sustain yourself in this space, si lazima uwe mwanasiasa. Enda uwe mwalimu, daktari, unaweza fanya ukulima huko nyumbani. It's not a must you become a politician. Public service, public life, it is full of scrutiny. It's full of abuses. You either sustain it, you condone it, or you just get out.
No.
So you cannot pass bills to massage your ego. We cannot pass bills to make you comfortable in leadership. You are either comfortable in how public space iko, or you get out. There are 55 million Kenyans. One person will also be there, an opportunity to lead. So sio lazima, na sio lazima tufunike Wakenya in the process of in the disguise that you are ruling them.
Public participation, mheshimiwa, tumeona ikifanyika sana kwa mara mingi, na haswa hii ya cybercrime ilifanyika majuzi tu, lakini ukiangazia wale watu ambao walikuwa pale, Wakenya pia hawakujua kama kuna kitu kama kile. Wadhania kwamba kwa nini serikali inachukulia muundo wa kuchukua wale watu ambao watakuja waseme tumeitikia hii, serikali inapinga hii, lakini ni wale watu wao tu wako karibu na wao ili kukandamiza wale ambao Wakenya wengi. Maanake tunajua kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi wa kwanza pia kupigania freedom of speech ambayo alipigania pia kwa katiba, lakini sasa hivi mambo inakwenda mrama.
Ndio maana nimesema hiyo ni uongozi ambao iko ndio inafanya yale mambo baba alipigania hayatimizwi, na tunasisitiza kwamba Hata ijapita muda tumemzika na watu wameingia kufanya kinyume na yale baba amepigania.
Naam.
Yeah.
Tukimalizia labda tukielekea maeneo ya kule Tanzania jirani, umeona yale ambayo yamefanyika kule na tukaona pia uchaguzi pia kile kilifanyika, labda nyinyi kama viongozi mnazungumzia vipi yale? Manake pia tumearifiwa kwamba baada ya ile internet kuweza kuzimwa pale kuna maafa mengi imefanyika, ingawaje bado haijaletwa katika mtandao tujue ni baadhi ya watu wangapi.
Waswahili sasa turudi kwa Waswahili sasa.
Wabongo.
Wazee wa ndemi na madhadhi, Wabongo walinena kwamba cha mkufuu mwanafuu ha na kila huu, cha mwanafuu mkufuu huu na kila ha. Wafahamu hayo bwana? Tuanzie hapo kwanza kabla hatujavuka mpaka. Sasa unaona nimetumia hiyo methali kwa sababu mwanafuu mwanafunzi na mkufuu ni ule anafunza kama lecturer anaitwa mkufuu. Sasa unajua Wakenya wamekuwa mkufuu kwa Watanzania, tumewafunza, lakini kuna yale mambo ambayo hawezi kula hali na kila ufa. So sisi ni wanafunzi wa Tanzania, lakini tunaambia step by step, msiende sana sababu mtakufa. Sisi ndio wanafunzi na tunajua hii darasa vile tumekuwa tukienda. So tunaambia Tanzania Mmekuwa sasa mmeenda sana, lakini Tanzania imefika mahali ambapo wamepata jawabu kwamba kumbe tuko na nguvu.
Mmekuwa watahini.
Umesema, umeona wakiangalia magorofa ya kichoma sema cheki lile gorofa la teremuka bwana.
Manake tuliwajua kwamba
Wanashangaa bwana, gorofa la choma, tutazama sasa, hata wanastuki wanatazama tu lile gorofa la ule mwanadada, oh, mwanaume
Kaangushwa na polisi.
Kaangushwa na polisi, wamebingirika hapo kweli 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 bwana. Tutafanyaje bwana? Sasa unaona tumeingia hiyo kipindi sasa cha wanashangaa mambo gani, lakini ni lazima ingefanyika kwa sababu wamekuwa under operation. Wanaona Kenya watu wako na uhuru, sisi hatuna uhuru hapa, the other democracies ziko na uhuru, so wamechanuka sasa. Kiongozi Suluhu Samia ajue kwamba anaenda kuongoza taifa ambalo sasa limechanuka na limeshajua sasa their rights.
Naam. Wadhania kwamba jambo lake Samia Suluhu kuchukua jambo hilo kuweza kutoa wale wagombea ama wale opponents wake na kuwaweka katika jela na kuweza kuweka wale ambao labda ni wale wake wa karibu, ingawaje hatujui, lakini kulikuwa kunaaminika hivyo. Hiyo advice mtu mwenye alimpea kwa kweli alikuwa anasaidia nchi.
Hakuwa anamsaidia, ndio maana wanasema wako in uncharted waters, hawajaifika hapo. Hata polisi wa Tanzania hawajai control umati ya watu kwa barabara, wanakaa tu labda kwa ma cells, kwa polisi, hawajaifanya tear gas, labda walichapa mbili tatu zikaisha. Sijui kama walikuwa na the right tear gas, kwa sababu hii tear gas sasa hata walitoa wapi na hawajai rusha hata moja.
Labda Wakenya
Haya, labda hata hiyo tear gas uliona zilikuwa zinaenda moshi na nini kidogo inazima, Ni kwa mahali maybe hata zime expire sana, zilikuwa zinatumika kwa wakati wa ukoloni.
Inaisha.
Tear gas ambao walitumia ukoloni ndio sasa wamezitoa, hazina nguvu. So sasa hivi itabidi sasa watafute tear gas mpya. So kuna mambo mengi ya kujifunza na pia Samia amejipata kwa mahali ambapo uongozi wake uko kwa kipimo, asipofanya mambo ambayo Kenya hufanya, kama unapata hapa Raila anajaribu kutuliza watu, anasema for the sake of the nation. Now we don't know whether Tundu Lissu atasema for the sake of the nation. Sasa hawajafika hapo, na asiposema for the sake of the nation, Tanzania kitaumana, itaharibika, itabadilika.
Mambo Nakumbuka na pia ni jambo ambalo Wakenya pia wanaizungumzia katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba Watanzania wapiganie nchi yao, tutakuwaona hapa Kenya. Nyinyi sisi mmekuwa wanafunzi wetu, nyinyi sasa tumewaachilia, nendeni mkapigane na kule. Lakini Wakenya pia wanakumbuka maneno ambayo pia yaliwadhuru sana kiongozi Samia akisema kwamba wale walishaharibu kwao, washachoma kwao, Kubali kuja huku.
Sasa ndio hii imempata. Atasema nini? Utaambia nini watu? Suluhu. Suluhu Samia, utaambia nini watu? Na kule kumechomwa zaidi hata kuliko kama
Kuliko huku. Tuliona pia wale celebs ama wale waimbaji wa kule pia tumeona pia wakiambiwa na wananchi kule kutoka kule Tanzania kwamba nyinyi mulibaki kule na mkasema wacha basi tuende na wale ambao wanatupiga sisi ambao ni wananchi ambao pia tulipiga kura pale, na ni kitu ambacho pia hapa nchini Kenya pia iliweza kubadilika sana. Wadhania kwamba sasa hivi uongozi vijana wamefunguka macho na Afrika mzima pia wamefunguka macho.
Unaona ile wakati rais huyu aliyeko sasa hivi alikuwa anafanya mambo ya vijana hustler, anakaa kwa wheelbarrow, wanamchezesha akitembea na wale ma celebrities na waone hao ma celebrities wasikaribie tena William akiwaita wakae kwa wheelbarrow watoroke kabisa, waangalie mambo damu na napitia, hao ndio wataanzia.
Manake wananchi ndio wako na
Na unajua hao wako karibu, wanaishi na wananchi karibu karibu, wataanzia nao, wasikaribie jamaa, wapati kitaumana kabla hawajafika State House watakuwa wamefika kwa hao ma celebrity. So if you are a celebrity, a musician, an artist, please stay away from William Ruto for your own sake.
Swali la mwisho kiongozi Caleb Amisi, wadhania kwamba sasa hivi uongozi wa Afrika ama ile roho ya Raila Amolo Odinga sasa hivi ndio imeanza kuingia? Manake kisa kama hichi tulikiona kule Nepal waliweza kufanya mambo yao. Sasa hivi kwa labda kwa sekunde 30 hivi, wadhania kwamba uongozi wa Afrika unaenda kubadilika?
Sio vile, kwa sababu Raila hakupewa nafasi ya kuongoza African Union. Na unaona kwamba uongozi wa African Union imezembea kama saa hii hata wajatoa habari ya kukemea yale mambo yanaendelea kule Tanzania, wamenyamaza. Sasa watu wataanza kujiuliza maswali, what is the purpose of African Union? Na watu wataanza tena kujiuliza maswali, it does it also matter who is there? Kwamba mwenye ako anaangalia mambo kwa misingi ya either kiukabila, misingi ya ki regional politics, misingi ya kidini ama anafanya vipi? So watu watajiuliza maswali mengi sana kwamba wapi African Union in all this? Tuko na Congo, tuko na Tanzania, South Sudan, watu wanauliwa huko Sudan na watu wanauliza, where is African Union? Ni kwa nini tusikie statement za UN, statement za viongozi wakubwa wakubwa katika nyanja kubwa za serikali za nchi za kigeni, lakini hapa African Union haijatamka jambo moja ili hata kutishia kwamba mkiendelea hivi. African Union iko na ile inaitwa Constitutive Act ya kusema kwamba in case of protection, responsibility to protect, we will interfere in enter a sovereign nation with the sole responsibility to protect life.
No.
Why are they not protecting the life of the Sudanese who are being killed? Why are they not protecting the life of Tanzanians who are dying? What is this Constitutive Act of African Union? So watu watajiuliza maswali mengi.
Useme kwa mwisho kwa Wakenya labda.
Ni kwamba kila generation imepata nafasi ya kupigania jambo fulani. Kumekuwa na ile generation ilipigania ukombozi wa nchi kutoka kwa mabeberu, tukapata ukombozi. Tumekuwa na generation ambayo ilipigania katiba mpya na mfumo ya vyama mingi, multipartyism, tukapata. Na hii generation ambayo ilipigania pia devolution, a new constitutional order, tukapata. Now it is a cardinal duty of our generation to fight for economic emancipation, economic renaissance. Ndio maana nasema Kenya needs a renaissance. This is our duty as a generation.
Na asante sana Caleb Amisi, mheshimiwa kutoka kule Saboti, kwa kuweza kutupea nafasi hii ya kipekee kuweza kuzungumza na sisi, na natumai kwamba tutaweza kutafuta tuzungumzie mengi zaidi ya siasa za hapa nchini Kenya na haswa pia chama cha ODM. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa natimizia hapo kwa sasa, lakini nitakwambia kwamba Waswahili wanasema kwamba ategemeaye cha nduguye hufa maskini, na mtu ni utu, asiyekuwa na utu si mtu.